Wakiwa wameshaanza kukata tamaa ya kuipata hati ya mkopo unaotoa milki ya duka, asubuhi na mapema kila mshiriki aliitwa ili aweze kutaja ni biashara gani ama mradi gani ambao ungeufanya ili kuweza kurudisha mkopo wa shilingi 30,000 wa kujikimu akiwa kijijini kwa wiki mbili.
Lakini babangu mgeni.
Aya, Swaumu Shabani, Dar es Salaam eh? Namba 10. Vipi Zetu, hali yako ikoje?
Safi.
Weka vizuri hapa kipaza sauti.
Hali yangu sio nzuri sana. Njaa sio masiara.
Umeshawahi kukaa hivi tangu uzaliwe?
Eh.
Ukiachana na kufunga.
Nishawahi.
Ilikuwaje? Ilikuwaje mpaka ukaa hivyo?
Mama hayupo, sister hayupo, afu ameondoka na funguo.
Hukufa lakini.
Amna, sijafa.
Na leo uko hivyo.
Eh.
Kijiji unakionaje?
Kizuri kwa sababu kina challenge yake. Nimejifunza vitu vingi kupitia kijijini. Nilikuwa sijawahi kulima tangu nizaliwe. Lakini nimeandaa bustani yangu. Yaani na nimejishangaa kwa sababu sijawahi kulima, lakini nimejua kulima mpaka nimesifiwa.